Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Leo ni siku ya Jumapili ambayo timu nzima ya Fahamu Zaidi Channel tumekuja hapa kushuhudia samaki wa miujiza. Hili ni hema la Kuhani Sila ambalo lipo jijini Dar es Salaam. Hapa tupo na watu wengi ambao wana shuhuda nyingi ambazo utazishuhudia mwenyewe, lakini ndani kuna ibada ambayo inaendelea. Pengine ulikuwa nasi kuanzia mwanzo, umeshuhudia miujiza iliyotendeka ndani mwa hekalu la Bwana. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe, na kama bado hujamwambia jirani yako kwamba leo samaki wa miujiza anaenda kuliwa, basi nikukumbushe tu, nenda kamkumbushe. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama nilivyokuambia, pembeni yangu hapa nipo na mmoja kati ya watumishi ambao wamebahatika. Hii ni bahati na tunu ya kipekee kabisa kukanyaga hekalu la Bwana siku hii ya leo na kwenda kula samaki wa miujiza. Habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kuwepo mahali hapa siku hii ya leo?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni neema kubwa kwa sababu Yesu amempa mafunuo mtumishi wake kwa ajili ya ibada ya samaki, kwa sababu unajua watu wanasumbuliwa na nguvu za giza. Kuna watu ambao wakilala usiku wanakuwa wanaota wanalishwa vyakula. Kuna watu ambao wakiamka asubuhi wanakuta mili inakuwa imechoka, hawawezi kufanya chochote. Kumbe ni kwa sababu ya kutumikishwa usiku na kulishwa vyakula vya kichawi. Lakini Yesu ameweza kumpa mtumishi wake maono ya kuhusu ibada ya samaki. Mimi naamini yoyote ambaye amekuja katika ibada ya leo atapata kumuona Yesu, atamfungua. Hata kama kulikuwa kuna vifungo ambavyo vimeshikilia ambavyo vinashindikana, lakini kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Mimi naamini yoyote ambaye atagusa kipande tu cha samaki, kwa kweli atamuona Yesu, atamfungua kwa kila kitu.
Amina, amina. Pengine kuna mtazamaji ambaye yeye tangia asubuhi alikuwa live akitazama moja kwa moja kilichokuwa kinaendelea hapa. Wewe una nini cha kumwambia cha ziada?
Kiukweli na cha kumwambia, unajua kwenye ibada za kikuhani unakuwa wewe hapo moyo wako wa kuamini, kwa sababu mimi siwezi kuamini kwamba kusema kwamba hata kama mtu yuko nyumbani akasema kwamba unajua ile akisema kwamba mimi najiungamanisha na ile ibada ya samaki, akasema mimi nakula samaki ile kwa imani, mimi naamini na yeye atapokea. Kwa sababu gani? Kila kitu ni imani tu, kwa sababu unaweza usile samaki na ukapokea, na unaweza ukala samaki na ukapokea. Kila kitu ni imani. Tunawasihi siku nyingine tena na wenyewe wakipata muda wanaweza kujoin na sisi kwenye ibada, kwa sababu ibada zetu zinakuwa ni Jumanne, kuna Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo nawaelekeza kama wasipopata kula samaki leo, Jumanne tena kuna ibada, wanaweza wakajoin na sisi wakapokea tu uponyaji.
Unaambiwa Jumanne tena kuna ibada. Mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kushuhudia na kujipatia kipande changu cha samaki wa miujiza. Nitakwambia kina radha gani na nimepokea nini. Au ni siri yangu mimi na Mungu?
Hapana. Lazima uwashuhudie na watu kwamba ni kila samaki. Unajua, sikiza nikwambie, watu sasa hivi wanateseka na nguvu za giza. Kwa sababu na wewe Mungu kakufanya na wewe kuwepo katika ibada ya leo. Mimi naamini utapokula kipande tu cha samaki tu, hata kama ni kipande kidogo hivi, leo kitafanya mambo makubwa. Inawezekana ukaenda kuwahoji watu Marekani huko.
Amina, amina, amina. Sisi hatuna la ziada mpaka hapo, lakini nikukumbushe tu kwamba tutaendelea na mahojiano mafupi mafupi na watu ambao wamebahatika kupata tunu ya bahati kufika hemani mwa Bwana siku hii ya leo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, pembeni yangu nilikuwa na
Ulikuwa na Winnie Mbaga.
Winnie Mbaga. Wote kwa pamoja tunasema
Karibuni.
Karibuni. Mtazamaji, pembeni yangu nipo na kijana. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na vijana ambao wamebahatika kweli kweli. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ni mara ngapi wewe kufika hapa?
Mimi ni mara nyingi.
Ndio.
Nimeendelea kuwepo hapa tangu mwaka jana mwezi wa 7.
Na una nini cha kumshuhudia mtazamaji, pengine yeye ndo mara yake ya kwanza kutazama kitu hiki na kusikia kuhusu samaki wa miujiza?
Kiukweli tangu nifike mahali hapa nimekutana na miujiza mingi sana na ufungulivu mkubwa.
Na mambo mengi sana yamebadilika tangu nimefika hapa. Kuna vitu vyangu vingi vilikuwa viende, lakini tangu nimekanyaga madhabahu hii naona mambo yangu yanakwenda kwa kweli. Na namshuhudia Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Amina.
Amen, amen.
Ndiyo, tangia asubuhi ulikuwepo hapa, ibada ilikuwa inaendelea, umeshuhudia miujiza iliyotendeka pale ndani, umeshuhudia. Una nini cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi yuko pale nyumbani?
Okay. Kiukweli nasema ndugu yangu unayenisikia na kunitazama wakati huu, njoo ufike mahali hapo, utakwenda kukutana na muujiza mkubwa sana. Usiogope aina ya tatizo lilikuwa nalo, mahali hapa Mungu yupo na anatenda kwa viwango vikubwa sana. Kazi yako ni moja tu, inua mguu wako, fika mahali hapa. Utamwona Bwana Yesu anavyotenda ishara na miujiza.
Sawa. Na ni nini kingine au pengine umetegemea mara baada ya kupata samaki huyo wa miujiza?
Kiukweli baada ya kupata samaki wa miujiza na tarajia ufungulivu mwingine mkubwa zaidi.
Katika nini na nini?
Vingi sana katika mambo yangu ambayo yaendi, naamini kuna vitu vingi inawezekana nililishwa, kwa najua kupitia samaki vyote vinakwenda kuuawa kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Basi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, mimi ni kuingize ndani hapo ambapo kuhani yuko akihubiri, na vile vile ni kupeleke moja kwa moja ukashuhudie baadhi ya miujiza ambayo imefanyika hapo ndani. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nikukumbushe mambo matatu. Jambo la kwanza, Jumapili ijayo kumbuka kufika mahali hapa. Lakini jambo la pili, kama una ndugu yako, rafiki yako au mzazi wako na mtu mwingine yoyote yule, wewe mkumbushe kitu kimoja tu kwamba Bwana yupo na ako anaponya. Leo hapa ndani tutajipatia samaki wa miujiza. Hicho ni kitu cha mwisho cha kukukumbusha kwamba hata kama huko hapa unatutazama, we jiungamanishe tu na madhabahu ya mahali hapa, utaenda kupokea. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, tafadhali salia nasi.
Madhabahu ya Yesu Kristo wa Kuhani Sila Yona Mtui.
Sawa kabisa.
Haijawahi tokea
Kusimama mara tano, yaani
mara tano au labda mara moja. Ni mara ya kwanza madhabahu hii toka nimeanza tarehe 24 mwezi wa 7 kuja kushuhudia juu ya madhabahu hii.
kusimama namna gani sasa? Okay, manake kila unapotendewa unamwaibisha shetani.
Namwaibisha shetani.
Waambie kuna watu hapa hawajai kushuhudia kwa Yesu hata mara moja.
Naomba kila unachotendewa, waumini wenzangu, watumishi, mpende kumshuhudia Mungu kumwaibisha shetani kile kinachotokea. Nilikuja na mtoto wangu akiwa anaumwa hali mbaya.
Ehe.
Kuhani akaniambia, nawaona hawa wazee hapa mbele wana mashaka juu ya mtoto wao. Ni kweli tulikuwa tunatapatapa, mara tufute mdomo, mara tuvalishe viatu.
Sawa sawa.
Tunahangaika, huyu shingo imeshikilia.
Ehe.
Kilichokuja kutokea baada ya kitu kutolewa pale nyumbani Jumapili, huyo mtu ambaye nilikuwa nikimuhisi akaniaga usiku nilipotoka hapa kanisani. Mimi nasafiri naenda Iringa kwenye harusi.
Ehe.
Nikamwambia sawa, Mungu akutangulie. Jumatatu, Jumanne, Jumatano namuona anatoka chumbani kwake. Nikajiuliza harusi ya Jumatatu na Jumanne ilikuwa ni harusi gani? Sikupata jibu. Hakunisalimia, hakuniuliza, hakusema chochote. Cha msingi alipopita hapa alinisonya. Mimi nikamwacha. Nikachukua maji yale ambayo nilikuwa maji matakatifu, nikachanganya na maji ya deki, nikapiga deki, nikamwaga vyumba vyote, nikamwaga hadi chooni. Akapita tu anasonya. Ana tabia kukaa dirishani kwangu, karibu na kuna baraza pale dirishani kwangu. Mimi nikamwaga maji, nikachukua vipeperushi nikapanga kwenye dirisha. Sasa hivi hata kukaa anashindwa, kutwa yuko ndani kalala. Ananiambia tumbo linamuuma. Haitoshi, Jumapili kibao kimegeuka.
Kibao kimegeuka.
Na mimi nikasema baada ya kusafiri nitapindua mpaka vitanda vyako, mpaka baraza unayokalia nitaipindua, wewe utaenda kukaa chini.
Ehe.
Kilichofuata sasa hivi nina hasira, kwani miaka toka 2009 ninauguza huyu mtoto.
Huyu mama na hasira. Ehe.
2009 sina kazi ninayofanya ikakaa wala pesa inayokaa. Hadi sasa unaponiona nimemaliza, yani nimemaliza.
Waganga wamechukua.
Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na upande wangu mmoja wa mwili zaidi ya miaka 5. Kuna wakati nikianza kuumwa naumwa sana mpaka nalala kwa mgongo, naning'iniza mkono juu na mguu, naumwa sana, yani siwezi kuelezea ile hali. Na usiku sikioni kwangu upande huo kuna sauti inapumua kama ni mtu anapopumua kabisa kwa nguvu. Baada ya kufika hapa nikaumwa zaidi, yani ile vita iliinuka sana. Nikakuona baba ukaniombea. Baada ya yani wiki yote kwanza nikaanza kile kitu cha sikioni kika ile sauti sijawahi kuisikia tena hii wiki ya tatu.
Ehe, piga makofi na vigelegele.
Kila kitu cha sikioni kimetoweka kabisa,
Kabisa sikisikia ambacho kipo, maumivu yale makali yamekata, ni ile tu hisia ya umbali au upande ndo nahisi kama bado naumwa, lakini yale maumivu ambayo huwa nayapata hii wiki ya tatu siyasikii tena.
yameondoka. Ongeza makofi mahali
Mohamed Simba kwa kutoa ushuhuda hapa ni malango ya sita.
ya sita.
Leo ushuhuda naotoa kupitia huyu mwanangu anaitwa Rajabu Haruna Hamisi.
Huyo hapo.
Huyu Rajabu kwa sasa ana miaka 12, lakini alikuwa anasumbuliwa na mikojo kitandani.
Ndio.
Alikuwa anakojoa.
Alikuwa kikojozi.
Mwanangu alikuwa kikojozi.
Yaani kila siku lazima
Yaani kila siku lazima akojoe. Lakini kupitia kile kikombe tulichokunywa maji ya birika ndipo ulipoanza ufunguzi kwake.
maji ya birika.
Kile kikombe alichokunywa akaenda nacho kule nyumbani. Tukaja tena ile Jumanne tukapata chumvi. Ile chumvi nayo ulivyoagizia wale vikojozi wote wamwagie uvunguni mwa vitanda. Basi mwanangu nilimbebea, kwa kweli nilibeba chumvi kama vibakiti vitatu. Kimoja nilibeba kwa niaba ya mwanangu, kimoja nilibeba kwa niaba ya bi mkubwa yule yupo kule bondeni na matatizo ya miguu, na kimoja nilibeba mimi mwenyewe kupitia biashara zangu.
Ndio. Sawa. Safi sana.
Kwa kweli yule bibi leo ilishindikana kuja kwa sababu kuna ugeni tu hapo nyumbani kwake, lakini miguu ile kapona.
Kapona baada ya kumpelekea chumvi.
Na alitaka kuja baada ya kumpelekea ile chumvi, nikamwambia chooni, bafuni, yani mote umwagie, na mingine uchemsha maji ujiogeshe kwenye miguu yako. Na akafanya hivyo hivyo.
Chapa makofi na vigelegele.
Mikono, yani miguu imepona na ana nguvu. Hivi kasema Jumanne atakuja. Jumanne atakuja kwenye ibada ya Jumanne, amesema.
Safi sana.
Na mimi mwenyewe ndo huyu kijana wangu ninavyosema. Yaani alikuwa anakojoa hadi godoro linatengeneza wadudu. Lakini ninavyokuambia sasa hivi amepona na wale wadudu wote wamekwisha. Ni mzima kabisa, yeye ni huyu jamaa.
Huyu jamaa huyu sasa hivi akojoi
Hakojoi kabisa yani. Nashukuru mabeba wewe umeniokoa mwanangu.
shetani, uchumi zilizofungwa, ndoa zenye matatizo, miili ambayo ina magonjwa na madhaifu ya kila namna, watu ambao kila wakati ni mateso ya ndoto. Bwana, kupitia samaki hawa yote akapate kumalizika. Mimi ndio naanza na kushukuru wewe Bwana kwa kuwa umechagua tena kwa ajili ya kushiriki zoezi hili. Ninakuomba ishara zako, maajabu yako na miujiza yako yapate kutendeka. Ni katika jina lako Yesu, amen. Twende sasa.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, tuko hapa hemani mwa Bwana. Kama ulivyoshuhudia hapo ndani, samaki wametoka kuliwa. Waliobahatika kuhudhuria ibada ya leo wameshajipatia samaki. Nilikwambia tutashuhudia shuhuda mbalimbali ambazo zitatolewa siku hii ya leo, kama wewe ulivyoshuhudia pale nyumbani. Basi nikukumbushe sasa hivi usiwe mchoyo, muite na mwenzako, muwe wote mjumuike pamoja kwa ajili ya kupata mengine mengi kutoka kwa hawa ambao wapo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Amina, amina.
Niambie ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapo ndani siku hii ya leo? Nimeshuhudia watu wakijipatia samaki.
Leo ilikuwa ni ibada ya ufungulivu wa samaki.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni ibada ambayo ni kwa mara ya kwanza imefanyika.
Ndio, ndio.
Watu wameshazoea ibada nyingi za kula keki, wanakula sijui keki nini, si unajua?
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini imekuwa ni ya mara ya kwanza kwa kula samaki.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio imekuwa ni ibada ya ufungulivu, na baada ya kula samaki kutakuwa na ibada nyingine inaendelea kupakwa mafuta.
Asante sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria hapa ndani na nina uhakika ni moja kati ya watu ambao wamejipatia samaki. Tutegemee nini? Ni mategemeo gani ambayo tayari umeshayaweka siku za usoni?
Yaani kwa mategemeo yangu niliyokwisha kuyaweka, kuna kufunguliwa uchumi wangu kuendelea. Unajua kuna wengine wamekwamishwa kiuchumi kupitia ndoto kwa kulishwa vyakula. Sasa hapa ndo inakuwa Zile habari za ndoto zimeshaisha.
Amina, amina. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yametokea yanaendelea hapa ndani ni pamoja na shuhuda ambazo zimeshuhudiwa. Pengine mtazamaji anaweza akawa na sintomfahamu, haelewi achague nini. Ulikuwa na nini cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Fahamu Zaidi Channel?
Mimi nilikuwa nina ushauri haje kwa kuhani Sila Yona Mtui. Kanisa lipo Mwenge Fungila, mtaa wa Mbogo Street.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mtazamaji, umeshauriwa uje hapa kwa
Kuhani Sila.
kuhani Sila, uje ujipatie wokovu wako na baraka zako. Punde naungana na madam hapa, naye analo lake la kusema. Madam, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Gerard Fungulia Nyamwanji.
Rosemary Gerard.
Ndio.
Ndio Rosemary, wewe ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza pale mbele kutoa ushuhuda. Ubarikiwe sana.
Amina.
Ndio, ni nini ambacho ulikuwa unakitoa pale ndani, pengine labda ukiongee zaidi kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama?
Mimi ninachoongea waje hapa wajionee wenyewe. Yesu yuko mahali hapa anatenda. Ukimuomba kwa imani yeye anajibu.
Wewe binafsi amekutendea nini?
Yesu amenitendea vingi tu. Ni kweli mimi nilikuja hapa kama mafuta matakatifu, nikamwambia Yesu ya kwamba nikienda mahali pale nipokee macho ya rohoni. Ni kweli nimerudi nyumbani nikapokea yale maono, Yesu akanifunulia, nikawa naona nipo na kundi la watu tumevaa wote sare ya kwamba tuko, yani Yesu anaenda kuniinua kwenye swala la uimbaji. Ehe. Basi haikufikia hapo. Nikalala. Nilipolala Yesu tena akanionyesha nipo na kuhani akiwa amevaa na joo jeupe. Kulikuwa na kisima. Kile kisima kuhani akaniambia weka mkono wako, kuna jambo linatokea. Basi mkono wangu nikaweka kwenye kile kisima cha maji. Wakati natoa kile kwenye kisima cha maji mikono yangu, naona mikono yangu nazidi kuingia ndani, nikiwa na kiongozi wake wa chini yake. Basi nikaingia kwenye kile kisima, nikaona ndugu yangu yupo kwenye chumba fulani kama sio chumba. Basi ikiwa mifupa ipo mingi, ndugu yangu akiwa amewekwa katikati ya ile mifupa.
Hebu ngoja kwanza, hiyo mifupa ilikuwa wapi na wewe ulikuwa unadumbukiza mikono kwenye kisima? Rudi pale tuunganishie. Paulo na Sila waliomba, milango yote ya gereza ikafunguka. Leo bado tupo hapa katika hema la kuhani Sila ambapo leo kumeshuhudiwa ibada ya samaki wa miujiza. Na pembeni yangu hapa nipo na Rosemary ambaye alikuwa anatoa ushuhuda. Tuliishia pale ambapo aliambiwa sasa atumbukize mikono yake kwenye kisima. Ndio, ukawa unatumbukiza mikono kwenye kisima.
Nikatumbukiza kwenye kisima kile mikono yangu. Ndipo nikajikuta nimeshuka chini ya ardhi ambayo naona chumba kama sio chumba hivi. Kimewekwa mifupa, lakini ndugu yangu akiwa amelazwa hapo. Nikiwa na kuhani wa chini yake, yani kuhani Sila wa chini yake sasa. Basi nikawa namuelekeza, namwambia mwambie kuhani akumwagie mafuta matakatifu. Wakati anamwagiwa mafuta matakatifu, nikaanza kusikia sauti ya kuhani ikiwa inaniita, mfanye haraka mtoke huko. Basi tukafanya haraka kabla hatujamaliza kumwagia mwili wote. Nikasikia kuhani ananiambia njoo tokeni huko haraka. Basi nikamwambia kuhani, haya njoo tuchomoke haraka tutoke huko. Basi ndipo tukatoka. Nilipotoka nikaona bado nipo humo kwenye jangwa. Nikamuona mara ndugu yangu yule yule ambaye akiwa amevishwa nguo ya umauti. Amen. Basi nikamwambia, nikaona watu wamenishika. Wale watu nikawaambia kwamba naomba mniachie, lakini wale watu nikawa sijawagundua wakina nani ambao wamenishika. Nikawa nawaambia naomba mniachie niweze kumsaidia ndugu yangu, nikiwa namwaga machozi. Ndipo hapo nikashtuka kwenye yale maono Yesu ambaye amenipa.
Amina, amina. Baada ya kushtuka kutoka kwenye maono, ni nini sasa ambacho kikatokea duniani huku ambapo tunaishi wote?
Amina. Mimi nachoambia Watanzania wenzangu,
Watazame.
Nachoambia Tanzania wenzangu ya kwamba tusimame na lile la Mungu, tusiweze kutoka kwenye mfumo ule wa Mungu, yani tusimame na lile la Mungu, tusiwe tunafanya mambo ya mzaa kwenye lile la Mungu.
Asante sana. Okay. Kabla ya kula samaki ulikuwa unajisikiaje na baada ya kujipatia samaki vipi? Uzito umeongezeka au umepungua? Pengine mtazamaji anaweza akawa yuko nyumbani pale anatamani na mwenyewe angepata kuonja samaki.
Amina. Kiukweli mimi nikawa najisikia vibaya, lakini badala ya kula wale samaki ya kwamba nikajisikia mwepesi. Na nikasema kwamba Yesu akashughulike kule nyumbani, watesi wote ambao wananifuatilia, wanafuata ndoa ya mdogo wangu, ya kwamba wakakate moto kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, amina, amina. Asante sana. Haya, ulinde ushuhuda wako.
Amina.
Mtazamaji, bado tunaendelea hapa na nikukumbushe tunaendelea kupokea shuhuda moja moja na kukufikishia wewe ambaye kwa bahati mbaya, kwa kupanga au kuto kupanga, ulishindwa kufika eneo hili la leo, lakini sisi tumekurahisishia na kukukumbusha kwamba bado Jumapili nyingine inakuja na siku nyingine za ibada zinaendelea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, Yesu atukuzwe.
Amina. Wewe ni moja kati ya mabinti ambao nimeshuhudia pale ndani na watazamaji pia wameshuhudia ukiwa unasoma neno. Ubarikiwe sana.
Amina.
Ndiyo, leo tumepata samaki wa miujiza. Umempokeaje?
Kiukweli nimempokea kwa hali ya tofauti sana.
Ndiyo.
Nimempokea kwa kipekee mno. Kwa sababu gani? Ibada hii kwanza ina mafunuo ambayo ni mafunuo ambayo hajawahi kuonekana Tanzania na nje ya Tanzania. Ni mafunuo ambayo yalionekana kwa Yesu Kristo pekee, kwa wanafunzi wake. Lakini kuhani amepewa mafunuo haya ni ya kipekee sana. Kwa hiyo nimepokea kwa hali ya tofauti na ninaamini nimefunguliwa kwa hali ya juu. Kwa sababu baada tu ya kupata samaki huyu, kuna hali fulani nimejisikia ambayo ni mwanzoni sikuiona, lakini sasa hivi ninajiona tofauti sana.
Sawa, watesi wetu wategemee nini popote pale walipo?
Mimi napenda kuambia tu wapenzi watazamaji wanaotutazama, niwakaribishe sana katika madhabahu hii ya Haven of Peace Christian Church iliyoko Mwenge Lufungila. Njoo upokee uponyaji wako. Tumeona leo watu wakifunguliwa kama tulivyoona shuhuda mbalimbali, tumeona watu wakipokea miujiza, tumeona watu wakiponywa. Kwa hiyo napenda kukuambia wewe mtazamaji, guswa na hichi kitu ambacho kimetokea leo na uchukue hatua ya kufika mahali hapa. Yuko Yesu anaenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako ambayo hujawahi kuyaona.
Amina, amina. Sasa tumeshapata samaki wa miujiza, wale watesi wetu wategemee nini kule popote pale walipo?
Kwamba kwa watesi wetu ambao wanatutesa, yamkini ni miaka ni miezi, tumekuwa tunasumbuka labda na magonjwa mbalimbali, vifungo kwenye uchumi, vifungo kwenye maisha, kwenye mafanikio hatupigi hatua. Ni watangazie tu kwamba watesi tumetoka katika mateka yao ambayo tulikuwa tukiteswa kwa miaka mingi, tukisumbuliwa kwa miaka mingi, lakini leo tumetoka kutoka katika mikono ya watesi na tumefunguliwa pia na tumeponywa pia. Kwa hiyo watesi wetu tunawarudishia vile ambavyo walitutesa mara saba yao. Maana Yesu Kristo anasema hakuna furaha kwa wachawi, hakuna furaha kwa waganga, hakuna kwa furaha kwa wanaotutesa. Kwa hiyo tunawarudishia yale mateso waliotupandia, tunayang'oa na kuwarudishia wao.
Amina, amina, amina. Mtazamaji, unaambiwa kwamba kilichofanyika hapa ndani kilifanyika na Yesu peke yake, hakijawahi fanyika Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na kama wewe ni miongoni mwa watesi ambao ulikuwa ukiwatesa watumishi wa Mungu, unaambiwa kwamba yale mateka yote na mateso yote yanarudishwa kwako mara saba. Sisi tunaishia hapo na tutaendelea baadaye. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, pembeni yangu hapa nipo na moja kati ya mtumishi ambaye ametoka kujipatia kipande chake cha samaki. Mimi namwambia Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, Yesu atukuzwe sana.
Amina, amina. Ni mmoja kati ya mwinjilisti ambaye unaitangaza kweli Injili.
Amina, kabisa kabisa.
Na ni moja kati ya mtu ambaye umetokea kunigusa asubuhi ya leo.
Asante sana, nashukuru kwako pia.
Asante sana. Mtazamaji anakutazama pale na anatamani umwambie ndio leo umetoka kupokea samaki. Pengine alikuwa haelewi ibada ya samaki ni nini, labda kwa undani zaidi samaki wa miujiza ni kitu gani.
Ambacho kilikuwa kinazungumzwa, labda kama unaweza ukatupitisha kwa ufupi kidogo hapo, alafu baadaye twende kwenye ushuhuda.
Niseme tu kwamba hizi ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtenda miujiza na mwenye kuokoa.
Amina.
Hii ilikuwa ni ibada kubwa ya uponyaji, miujiza pamoja na ufungulivu. Haya ni maono na ufunuo aliyoupata kuhani wa Kristo, kuhani Sila Yona Mtui, wa ibada kubwa ya ufungulivu kupitia samaki watakatifu. Samaki watakatifu imeongelewa mara nyingi sana kwenye Biblia. Samaki walikula watu wachache na vikakusanya vikapu kama 12 vya kusaza. Walikuwa ni samaki wa kuokwa. Kwa kuhani Sila amepata ufunuo kwa ajili ya watu, amepokea uponyaji kupitia samaki wa kuokwa. Samaki kwenye Biblia alitumika kwenye sehemu mbalimbali. Kwa ni mafunuo mbalimbali ya kuhusu samaki. Tunakumbuka kuhusu Petro, alikuwa anavua samaki, baadaye Yesu akasema utakuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada kubwa ya matendo makuu ya Kristo na ufungulivu. Kama mnavyoona watu hapa wameshapokea, hawatamani kutoka, muda umeshaendelea na bado kuhani yuko mbele pale anaendelea kuwahudumia watu. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa sana.
Mtazamaji, unaambiwa ni ushindi mkubwa mno. Pengine sasa kwa mtazamaji yoyote yule ambaye ameshindwa labda kwa bahati mbaya, kwa kupanga au kuto kupanga, hajafanikiwa kufika hapa siku hii ya leo, una nini cha kumwambia?
Cha kumwambia ni kwamba asikate tamaa, na muda bado upo na nafasi bado ipo. Ajitahidi tu wiki ijayo. Akikosa wiki ijayo tuna ibada Jumanne ya uponyaji pamoja na ufungulivu. Lakini tuna ibada Ijumaa. Alafu kuna sabato kubwa sana siku ya Jumapili. Pia kuna ufunuo mbalimbali na matendo makuu ya Kristo na miujiza. Kwani Sila amepewa ufunuo wa ajabu sana. Kila siku ya Jumapili inakuwa na ufunuo wake wa tofauti. Leo tumebarikiwa kupitia samaki watakatifu. Wiki ijayo kutakuwa na ibada kubwa tena ya ufungulivu. Kwa nawaalika tu watu wafike hapa Mwenge, kituo cha Lufungila, waulizie mtaa wa Mbogo kwa Kuhani Sila. Wataona hema kubwa kama mnavyoona watu maelfu ya watu wakipokea uponyaji kupitia samaki watakatifu.
Kwa kumalizia na utambulisho wako mzuri,
Amina. Mimi kwa jina naitwa Kuhani Mpoki Mwakisiala, chini ya Kuhani Sila Yona Mtui.
Mpoki Mwakisiala.
Amina. Mpoki Mwakisiala.
Asante sana.
Ndio.
Sasa kwa wengine ambao wako mikoani, labda Mbeya huko kwa kina Mpoki, wengine labda wako Morogoro, labda Marekani na dunia huko ambako hawawezi kufika mahali hapa, pengine kuna namna yoyote ile ambayo wanawezaje wakaguswa na upako huu ambao unaendelea hapa katika hema la Kuhani?
Watufuatilie tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna akaunti ya Kuhani Sila Yona Mtui YouTube, wanaweza kufuatia kuona matukio mbalimbali. Lakini pia kila siku ya Jumapili FB pia Kuhani Sila, wafuatie pale akaunti Kuhani Sila FB wataona, na ibada huwa inaruka live pia. Lakini pia Instagram vile vile wakifuatilia wataona matukio makubwa, shuhuda za Kristo, watu wakifunguliwa, wakipokea uponyaji wa ajabu sana. Kwa mahali popote pale tunawafikia kupitia akaunti tulizokuwa nazo.
Amina. Mtazamaji, tumetoka kuzungumza hapo na kuhani mwingine, kuhani Mpoki, ambaye ametupitisha katika moja na mbili kitaalam zaidi, na ametoka kula samaki wa miujiza. Mtazamaji, pembeni yangu nipo na kiongozi mwingine, mimi nitamwacha mwenyewe ajitambulishe kwa faida yako. Karibu.
Asante. Kwa naitwa Kuhani Peter Alex Ikobia.
Ndio, unaitwa nani? Kuhani Peter
Alex Ikobia.
Ndio. Leo kulikuwa na ibada ya samaki wa miujiza. Ni mambo gani haswa ambayo yalikuwa yanazungumzwa hapa kwa faida ya wengine ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria eneo hili siku hii ya leo?
Kwa kweli ibada hii imekuwa ya mfano kwa sababu ni ibada ambayo haijawahi kutokea hata Tanzania, hata na Afrika Mashariki na Kati. Imekuwa ni ibada ya tofauti sana. Ibada ambayo kwa sababu Yesu mwenyewe kupitia samaki aliweza kuwasaidia wanafunzi wake. Walipokula samaki walipata nguvu ya kutumika. Na unaweza kuona samaki hata katika hali ya kawaida anaweka protini mwilini. Lakini sasa kiroho kuna watu ambao huduma zimekufa, kuna watu ambao kila anachofanya hakiendi kinakufa. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kuna watu ambao wana utapia mlo wa kiroho, kila wanachokifanya hakiendi. Sasa kupitia ibada ya leo ya samaki kuna vitu vitaenda kutokea.
Pengine labda tukienda ndani zaidi hapo kwenye utapia mlo wa kiroho, ni nini hasa kuhani unakuwa unamaanisha?
Utapia mlo wa kiroho ina maana kuna mtu ambaye kila akigusa biashara inakufa. Umewahi kuona mtu wa namna hiyo? Hata leo ukimpa milioni 2 afanye biashara, ile biashara inakufa mpaka ile hela inaisha kabisa. Huo ni utapia mlo wa kiroho, kwamba hakuna kinachokuwa, yaani unadumaa. Ukipewa pesa ile pesa inakufa. Umenielewa? Huo ndo tunasema utapia mlo wa kiroho. Na huo utapia mlo wa kiroho sio hata kwenye pesa tu.
Hata kwenye ndoa, ndoa yenye utapiamlo ni ndoa inakuwa na migogoro kila wakati. Jambo dogo mnagombana, hakuna kupatana. Zote hizo ni changamoto ambazo nasema ni utapiamlo wa kiroho. Mtu anakuwa na ugonjwa sugu ambao haupati dawa. Kila akienda hospitali hii hakuna matibabu, akienda hii wanapima, wakati mwingine ugonjwa hauonekani, lakini anaumwa. Na mwingine hadi anakuwa yuko kitandani anaumwa, lakini ugonjwa unapimwa hauonekani. Lakini kupitia ibada ya leo ya samaki kuna vitu vitaenda kutokea, kwa sababu hata sasa hivi kuna watu tayari wameanza kushuhudia kwamba baada ya kutumia tu tayari wameanza kwenda chooni na kutoa vitu vya ajabu sana. Sasa ni mambo makubwa ambayo yamefanyika kwenye ibada ya leo.
Amina, amina, amina. Pengine sasa kwa wengine ambao wako majumbani pale wanakutazama kuhani hapa moja kwa moja, una nini hasa cha kuwaambia?
Mimi nachoweza kuambia ndugu watazamaji wetu, kwa kweli wakaribie eneo hili kila Jumapili. Kila Jumapili inakuwa ni Jumapili ya matukio. Kwa mfano pia hata Jumanne hii kutakuwa na ukombozi wa ardhi. Kuna ardhi sana zina migogoro. Ndio maana unaweza ukaenda ukanunua eneo lina mgogoro na wewe ukikaa pale unakuwa umekaa kwenye mgogoro, ukashangaa mambo hayaendi, kumbe ni ardhi ambayo umekwenda kukaa. Kwa hiyo ibada za hapa imekuwa ni ibada ambazo zina ufungulivu sana. Unaweza kuona ni huduma hii ina muda mfupi, lakini ni huduma ambayo inakuwa kwa spidi. Leo tumekosa hata mahali pa kuwaweka watu. Watu wamekaa wamesimama mpaka huku nje, eneo tena linakuwa halitoshi, na ni huduma ambayo haijamaliza hata mwaka na nusu. Unanielewa? Sasa kwa kweli tunamshukuru Baba Kuhani Sila Yona Mtui. Anapata mafunuo ya mara kwa mara Mungu akimtumia, na tumeona zimekuwa ni ibada ambazo hata unaanzia asubuhi mpaka jioni huchoki. Unaweza just imagine mpaka saa hizi tunaenda saa 12 jioni, lakini watu bado hawajachoka. Kama unavyoona watu hawajisikii kuondoka kwa sababu wanaona tayari kuna vitu vinafunguka. Unajua watu wameshaabudu sehemu tofauti tofauti sana. Kama ni kuombewa, watu wameshaombewa sana, wamechoka. Yote wanataka waone matokeo, unanielewa? Wanataka waone matokeo, na tunashukuru kwamba kwa kweli Mungu amempa Kuhani Sila kipawa cha tofauti sana. Wengi ambao wanafika hapa kwa kweli wanaona matokeo kwa muda mfupi. Hicho ni jambo ambalo unaweza kumwambia mtangazaji asisikilize tu, Mtazamaji aje mwenyewe aone.
Mtazamaji.
Unajua ushuhuda mzuri ni wa wewe mwenyewe kutembea nao ule ushuhuda ambao umetokea kwako. Kwa sababu leo kuna watu wanatengeneza shuhuda, mtu analipwa 10,000 yake, 20,000 yake, anaambiwa kaseme hivi, kaseme hivi. Vinaweza vikatokea vitu kama hivyo vya watu kutengeneza shuhuda, lakini ushuhuda wenye nguvu ni ule ambao wewe mwenyewe ulikuwa na changamoto na umeona kuna mambo yamefunguka kwako. Kwa hiyo tunawaambia watazamaji wetu waje waone wao wenyewe kitu ambacho Mungu atafanya kwa ajili yao. Wakati mwingine watu wamefikia mahali watu wanaona kama hakuna Mungu tena. Maana watu wamechoka sana, sema nilienda kule nikaambiwa hivi, nikaenda huku nikaambiwa hivi, bora nikae nyumbani. Wasikate tamaa, waje Mwenge Rufungila hapa kwa Kuhani Sila Mtui, kuna vitu vitafanyika na kwa kweli watamwamini Mungu.
Amina, amina. Pengine sasa kuna wengine ambao pengine neno kuhani ndo wanalisikia leo, hawajawahi kulisikia katika maisha yao. Labda tuwasaidie tunapozungumzia kuhani, labda kidogo tunaenda mbali na mada ya leo, ila tupite hapo kwa faida ya yule ambaye anatutazama sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Tunapomzungumzia kuhani ni nani hasa tunayemaanisha, ana sifa zipi pia
Sawa. Kuhani, kazi ya kuhani ni ambaye anapokea taarifa kwa Mungu na kuleta kwa wanadamu. Yaani ni mtu ambaye anakuwa katikati kwa ajili ya kuwasaidia watu. Anapokea kwa Mungu, anawasaidia watu. Ndo kazi ya kuhani. Na kuhani ni huduma ambayo imebeba huduma karibia zote tano. Kuhani anakuwa ana ualimu, kuhani ana unabii, kuhani ana uchungaji, yani karama zote tano za kanisa zinakuwa zimebebwa na huyu kuhani. Ndio maana anaitwa kuhani, na maana zile huduma zote tano anakuwa nazo.
ndani yake. Mtazamaji, huyo ni kuhani Musa, kuhani Sila.
Kuhani Sila.
Yes, tunaambiwa na tunakumbushwa hapa na kuhani ananikumbusha kwamba ni kuhani Sila. Mimi nakukumbusha kitu kimoja, Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka.
Ndio milango ikafunguka. Sawa,
Nadhani kupitia samaki huyu wa leo pengine mambo huko yanafunguka.
mambo yanafunguka. Amina.
Basi tuage watazamaji mpaka wiki nyingine.
Basi nawashukuruni sana watazamaji wetu, tunawakaribisha tena wiki nyingine. Fika mapema uweze kupokea muujiza wako, na usije peke yako, njoo na jirani yako, njoo na rafiki yako, usikae na mgonjwa nyumbani. Hii ni huduma hospitali ambayo Mungu ametuletea, ni neema ya kipekee. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Unaambiwa hii ni huduma hospitali. Usikae nyumbani, usije peke yako, njoo na mwenzako. Hapo ndipo tunapofika tamati. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Bye bye.